Licha ya kwamba ratiba imesogezwa mbele ya mchezo wa watani wa jadi, lakini Yanga wanasema kwamba mchezo huo wanaochukulia kama michezo mingine, hivyo hawana pressure. Yani mchezo wa Simba dhidi yao na wao ni mchezo wa kawaida kama michezo mingine ambavyo wanakuwa wanaicheza. Kwa hiyo hawafanyi maandalizi kusema kwamba ni makubwa sana ya kupambana na Simba, kwa sababu kwanza wanawafahamu vizuri, hivyo hawana wasiwasi na wana uhakika siku hiyo wataibuka na matokeo ya ushindi. Utamsikia hapa kwa mara nyingine mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, anamzungumzia mtaalamu Hassani Bumbuli, lakini pia akieleza kuhusiana na kambi ya Yanga kwa jinsi ambavyo mambo yanaendelea kwa hivi sasa, lakini pia maandalizi ya michezo mingine ya ligi kuu sasa, kwa sababu mchezo huo umesogezwa mbele, maana ni kwamba ratiba nyingine ya michezo ya ligi kuu itaendelea mara baada ya kalenda ya FIFA kuweza kupita ama baada ya michezo ya kimataifa kuweza kumalizika. Karibu sana, nikukaribisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila niseme big up na asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, manake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ama tukaendelea kuweza kufahamishana mengi zaidi. Follow kwenye Twitter, kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Hiyo ni ngumu, basi unaweza kuni mention kwenye Twitter au ni follow kwenye Instagram ukurasa wangu binafsi, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Yanga wanaendelea na kambi yao kwa maana ya kuendelea kuweza kujiandaa na michezo mingine ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mara baada ya kalenda ya FIFA itakapokuwa imeweza kuweza kupita, na nafikiri weekend hii michezo itaendelea ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini pia mbali na maandalizi hayo na kambi ambayo Yanga wanaendelea nayo, pia wana mchezo mwingine ambao ni mchezo mkubwa, licha ya kwamba wao wanasema kwamba wanaochukulia mchezo wa kawaida kama michezo mingine ambavyo inakuwa. Nazungumzia mchezo wa watani wa jadi ambao utapigwa siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2020 mara baada ya kuweza kusogezwa mbele kutoka tarehe 18 ya mwezi huu wa 10. Hassani Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, anasema kwamba wao hawahofii kucheza na Simba na wala hawachukulii kwamba ni mchezo pengine tofauti na michezo mingine. Anasema kwamba ni mchezo wa kawaida kama ambavyo wakiwa wanacheza na timu nyingine. Mwenyewe anasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV, Hassani Bumbuli.
Sisi tunaangalia kama mchezo wa kawaida, ni kama michezo mingine tu ya ligi, isipokuwa tunakutana ni dabi, lakini hauongezeki dakika kama zitakuwa 300, ni dakika 90. Wachezaji hawataongezeka kuwa 13 uwanjani, watakuwa ni wale 11 na 7 kwenye benchi. Kwa hiyo ni mchezo wa kawaida, na ndio maana pamoja na mambo mengine hatuumizi kichwa sana, kwa sababu tunawajua wenzetu na tunajaribu kuziba tu maeneo ambayo huwa wanapitia ili sisi tuweze kupata yale ambayo tunahitaji basi. Lakini hakuna kitu kwamba eti ni maandalizi maalum kwa sababu ya mechi ya Simba na Yanga, hapana. Ndio maana tunasema wengi wanapiga pressure pia, hata kocha anakuja lini, kuna mechi ya dabi. Kocha anakuja kwa ajili ya kuifundisha Yanga kwenye michuano ya ligi na michuano mingine ya Azam Federation Cup ambayo tutashiriki. Haji kufundisha Yanga kwa ajili ya mchezo wa Simba. Kwa hiyo ndio maana hatuna haraka. Akija kesho sio kwamba amekuja kwa sababu ameiwahi dabi. Amekuja kwa sababu tunahitaji awahi kuja kufundisha kikosi cha Yanga. Unaona? Akija baada ya dabi sio kwamba tumemweka kwa sababu ya labda dabi ipite. Anakuja kwa sababu ya program zetu zimemruhusu aje kipindi hicho ambacho sisi tunaamini kwamba akija atatuliza pressure, atafundisha kuelekea kwenye mechi zinazokuja za ligi kuu na mambo mengine na michuano mingine. Baada ya wiki hii tutakuwa na kikao pia cha utendaji na mambo mengine na wizara na vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo tutaamua sasa tiketi tuanze kuziuza muda gani, na tutaamua, naamini tutaanza kuziuza mapema zaidi, na tunaomba watu wanunue tiketi mapema zaidi, wawahi kuingia uwanjani mapema zaidi, Na tutakapokuwa tuna michakato hii tunaweza tukaamua tukabadilisha labda ratiba, mechi ikachezwa saa 11 au mechi ikabaki kuchezwa saa 1, lakini in wherever case itakavyokuwa, mashabiki lazima wanunue tiketi zao mapema na lazima wawahi kuingia uwanjani mapema ili kuepusha usumbufu wa dakika za mwisho. Kunataka tiketi dakika ya mwisho, mashine zimejam, lakini unataka kuingia uwanjani dakika ya mwisho, pia mashine zinaleta shida, watu wanakuwa wanaleta malalamiko. Kwa hiyo lazima tufanye utaratibu huo, na tunaendelea kuwaelimisha mashabiki wetu na kuambia kwamba ukikata tiketi mapema maana yake umeichangia timu yako. Ukiwahi kuingia uwanjani mapema maana yake umewahi kuingia kuishangilia timu yako. Kwa hiyo tuanze utamaduni huu mpya ambao tumeanza nao sasa hivi katika msimu huu wa ligi, na naamini utamaduni mzuri.
Ni mtaalamu huyo Hassani Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka katika kikosi cha Yanga. Umeweza kuweza kumsikia kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza. Kwa maana hiyo sasa ratiba itaendelea ama ligi kuu itaendelea kama kawaida tarehe 22 ya mwezi huu wa 10 ambapo Yanga watakuwa wanawakaribisha Polisi Tanzania mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mara baada ya mapumziko haya. Kwa hiyo watacheza dhidi yao na Polisi Tanzania, alafu mchezo mwingine utakaofuata Yanga watacheza dhidi yao na KMC ambayo itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 10. Alafu baada ya hapo watamaliza mwezi wa 10 mchezo na Biashara United ambako Yanga watasafiri mpaka pale mkoani Mara, watacheza na Biashara United. Alafu baada ya hapo Novemba ama mwezi wa 11 watafungua kwa kucheza na Gwambina ambako Yanga bado watakuwa wageni ama wataendelea kuweza kusalia nafikiri huko nyanda za huko kanda ya Ziwa, wataendelea kubaki huko. Alafu baada ya hapo watarejea sasa hapa mjini kwa ajili ya kuweza kucheza na watani wao wa jadi. Nazungumzia mchezo wa tarehe 7 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo ni ratiba ya michezo ya Yanga ambayo inafuata ama michezo ya Yanga ambayo wataicheza siku za hivi karibuni mara baada ya mabadiliko ya ratiba ambayo yameweza kuweza kutokea, lakini pia baada ya mapumziko ambayo yalikuwepo ya kufuatia ratiba ya FIFA itakapokuwa imemalizika ndo michezo ambayo Yanga wataicheza. Kwa hiyo wanaendelea na maandalizi hayo, ama niseme kwamba wanaendelea kuweza kujiandaa na michezo hiyo, na itakapokuwa imeweza kuweza kukamilika basi tutarajia sasa ile dabi yenyewe ama mchezo wa watani wa jadi, na jinsi ambavyo Yanga wanasema kwamba hawahofii kabisa wala hawafanyi maandalizi ya kutisha kwa sababu wanaifahamu Simba. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani? Andika alafu mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.